Moja kati ya video ambayo iko very viral muda huu ni hii ambayo aliishia Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha wadada wawili wakiwa wanamtesa mdada mmoja na wakiwa wakimnyoa nywele kabisa. Na Mange Kimambi pale aliandika kwamba alitamani sana ashare kule kwenye app yake watu ambao wame download ile app na wamejiandikisha kwenye ile app ndio waone namna gani ambavyo kumekuwa kuna vitendo vinafanyika ni kinyume kabisa na masuala ya kibinadamu, lakini akasema kwamba ni share ili kusudi kwamba watu wengine waweze kuona ni namna gani ambavyo wadada wamekuwa wanafanyiana vitendo ambavyo sivyo. Afu cha ajabu ni wadada ambao wanasoma vyuo vikuu. Mmoja ambaye anateswa ni anatoka IFM na ambao wanamtesa huyo mdada ni wadada ambao wanasoma UDSM, na kwa namna ambavyo inaonekana ni watu ambao inasadikika kwamba wanaishi sehemu moja, na namna au sababu ya hiki kitu kutokea ni inasadikika kwamba ni masuala ya kimahusiano. Yani imegundulika kwamba kati ya huyu mdada ambaye anateswa na huyu ambaye anamtesa mwenzie wanatembea na mwanaume mmoja ambaye ni Mwijaku, ambaye of course kila mtu anamjua Mwijaku ni moja kati ya watu ambao ni social sana, kutokana na the way ambavyo anavyokuwaga anafanya, namna ambavyo anakuwaga anatoa ushauri kutokana na vitendo vinavyofanyika kama hivi ambavyo yeye amekuja kufanya kuwagonganisha wanawake wawili. Ukizingatia Mwijaku ni mtu ambaye ana familia kabisa, ana mke pamoja na watoto na ni familia ambayo inaheshimika, naye mwenyewe kuna image ambayo ameitengeneza kwenye jamii ni kubwa sana, na kuna namna fulani ambavyo Mwijaku akisema kitu kinapokelewa kutokana na ni mtu ambaye amekuwa ni very inspired sana kwa wale ambao ni watafutaji, kutokana na namna ambavyo anakuwaga anafanya. Lakini kutokana na video kusambaa, kuna kipi hasa ambacho kimekuja kutokea sasa? Waziri ambaye anahusika na masuala haya, tunamzungumzia Waziri Dorothy Gwajima, ameshare ujumbe, ameposti taarifa kuhusiana na namna ambavyo alivyoiona video na kwa namna ambavyo vimefanyika ni kinyume kabisa na masuala ya haki za binadamu, na akaandika kwamba kwa kitendo ambacho kimefanyika, masuala mengine au taratibu mwingine utafanyika wa masuala ya haki au sheria zitafuatwa kutokana na the way ambavyo kimetokea muda huu, kutokana na hawa dada akiwa akimtesa huyu mdada, kwa sababu kama mtu amekutesa, kama mtu amekufanyia kitu fulani, kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe ili kusudi kwamba upewe haki yako ya msingi ambayo unatakiwa kupewa. Lakini wamechukua sheria mkononi kumtesa huyu mdada, na kwa masuala ya haki za binadamu huu ni unyanyasaji wa kijinsia ambao mdada anafanyiwa, si ndivyo? Na ameenda mbali zaidi akasema kwamba kwa muhusika ambaye amefanya hichi kitendo, basi sheria lazima ifate mkondo wake, watachukuliwa sheria the way ambavyo jinsi inatakiwa ifanywe, si ndivyo? Lakini kumekuwa kuna mtazamo tofauti tofauti baada tu ya hii video watu kuiona, na iko viral sana. Ukiingia Insta size ipo, ukiingia X na ukiingia YouTube, ukiingia hata size, ukiingia TikTok utaikuta hii video the way ambavyo watu wamereact, na wengine hawajapendezwa kabisa na hichi kitendo ambacho kimefanyika na namna ambavyo Mwijaku kafanya, na inasadikika kwamba Mwijaku ndo amekuja kuwachoma mpaka wamekuja kugombana muda huu, na wengine wameenda mbali zaidi wakasema kwamba wadada saizi au watu saizi wameshida kuconsider zaidi masuala ya kinchi zaidi, wameendelea kuconsider masuala ya kimahusiano ambayo yamekuwa hayana msingi kabisa na namna ambavyo vinakuwa vinaendelezwa. Lakini mimi na wewe tunataka tujue kwamba namna ambavyo wamefanya hawa dada ni kwa utu au kwa moyo wa kibinadamu ni sio kitu kizuri, kwa sababu unapomfanyia mwenzio basi consider kwamba na wewe siku moja kinakuja kukutokea kama hiki ambacho kimetokea muda huu. Na pia watu wamekuja kumkosoa Mwijaku kwa sababu Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni wakosoaji wakubwa pale mtu tu anapofanya vitu ambavyo sivyo vya msingi kama alivyofanya yeye hapa, especially vya masuala ya mahusiano, si ndivyo? Na Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuwakosoa wengine pale tu wanapofanya vitu ambavyo sivyo vizuri. Kwa mfano, Mwijaku amekuwa ni mkosoaji namba moja wa Diamond Platnumz pale ambapo anapofanya kitu sio kizuri, especially ambavyo anakuwaga anamfanyaga Zuchu, kwamba amekuwa ni mtu ambaye anamchiti sana Zuchu mara kwa mara, na amekuwa ni mtu ambaye anamtesa sana Zuchu kwa sababu amegundua kwamba ni mwanamke ambaye anampenda sana. Sasa yeye amekuja kuchiti kabisa, ambaye yupo kwenye ndoa na ana familia na kuna watu ana familia, kuna watu ambaye wanamtegemea yeye kama ni mtu fulani ambaye anaweza akaprovide vile ambavyo anaweza akatoa ushauri ambao watu wengine wanaweza wakaconsider na wakajua yes, hichi ambacho Kinasemwa na Mwijaku ni moja kati ya kitu ambacho kinabidi kizingatiwe, lakini amekuja kufanya vitu ambavyo kimsingi sio vitu vizuri na vitu ambavyo vinabidi vikemewe, kwa sababu kuwadhalilisha wenzio sio vitu vizuri. So wewe una ujumbe gani kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amechokifanya au kuhusiana na hii video ambayo wadada wameonekana wakiwa wanamtesa mwenzio na kisa ikionekana ni mapenzi, si ndivyo? So achia ujumbe wako kuna ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka humo ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr. Info JB kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia kaa hivyo. Chao.